Naam, katika rubaa za kimataifa ni kwamba bunge la Afrika Kusini limemchagua tena Rais Cyril Ramaphosa kuwa rais wa taifa hilo kufuatia makubaliano ya kihistoria ya muungano kati yake ya chama chake tawala cha ANC na ambacho kinatambulika kama African National Congress pamoja na vyama vya upinzani. Serikali mpya ya umoja ya kitaifa inachanganya ANC ya Ramaphosa, muungano wa mrengo wa kati wa Democratic Alliance DA na vyama vingine vidogo. Katika hotuba yake ya ushindi, Ramaphosa alipongeza muungano huo mpya na kusema wapiga kura wanatarajia viongozi kuchukua hatua na kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya kila mtu katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Makubaliano haya yaliharakishwa katika siku moja, katika siku ya hali ya juu ya kisiasa ambayo ilisababisha bunge la South Africa kukaa hadi jioni kwa kura kuthibitisha ni nani angeshika madaraka katika utawala mpya wa Afrika Kusini. Hapo awali makubaliano yaliafikiwa kufuatia wiki kadhaa za uvumi kuhusu nani ANC ingeshirikiana naye baada ya kupoteza wingi wake wa ubunge kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 30 katika uchaguzi wa mwezi uliopita. Chama hicho kilipata asilimia 40 ya kura huku chama cha DA kikishika nafasi ya pili kwa asilimia 22. Ilimaanisha kwamba Ramaphosa ambaye alichukua nafasi ya Jacob Zuma kama rais na kiongozi wa ANC kufuatia mzozo mkali wa madaraka mnamo mwaka 2018 angeweza kushikilia mamlaka. Hatua basi inayofuata ni Ramaphosa kutenga nyadhifa za baraza la mawaziri ambazo zitajumuisha wanachama wa chama cha DA kinachoongozwa na raia wa ngozi nyeupe eneo hilo ama katika taifa hilo la Afrika Kusini.
The candidates' votes are as follows. Honorable J.S. Malema, 44 votes. Honorable MC Ramaphosa, 283 votes.
Number of parties that had opposed each other, but that represent the majority of South African voters, have decided to work together to deliver this result, has given a new birth, a new era to our country.